Waumini wa dini ya Kiislamu visiwani Zanzibar wameungana na Waislamu wengine duniani kote katika swala maalumu ya Eid al-Hajj iliyosaliwa katika viwanja vya Bay Trust kando kidogo na mji wa Zanzibar.
Kwamba ibada ya hija ina umuhimu mkubwa sana kwetu, kwani ndiyo nguzo ya tano katika nguzo zinazojenga Uislamu wetu. Hivyo kwa yeyote atakayekosa kutekeleza nguzo hii katika maisha yake, hali ya kuwa ana uwezo wa kufanya hivyo, basi ni hasara kubwa kwake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu hana haja na Uislamu wake huo. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake tukufu, man malaka zadan wa rahila tuballighuhu ila baiti llahi wa lam yahuj fala alayhi an yamuta yahudiyan au nasraniya. Maana ya hadithi hii ni kwamba mwenye kumiliki zadi na kipando cha kumfikisha katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na akawa hajahiji, basi hakuna juu yake isipokuwa kufa Yahudi au Nasara. Ndugu Waislamu, siku hizi ni siku adhimu, siku za kula, kunywa na kumtaja Mwenyezi Mungu. Hivyo ni sunna katika siku hizi tukufu kuvaa vizuri, kutembeleana, kuwasaidia wanyonge, kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuchinja. Hakika ya kitendo cha kuchinja kina fadhila nyingi na malipo yake ni makubwa sana, na kuchinja ni bora kuliko kutoa sadaka.
وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير. وأنتم بخير.
KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.